Rais, naomba unilinde. Hizi ni kamati za bunge, hizi ni salamu za kamati ya bunge na ni jicho lako la tatu. Sasa Mzee Mavunde ulinitisha sana kutaka kunipigisha shoti kwa mwenyekiti wangu wa CCM Taifa. Haya, mimi ni mbunge wa Dodoma. Samia oye! Nyie wengine hamtaki nirudi bungeni. Samia oye! Mkulima namba 1, Samia safi. Nane nane oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeturuzuku uzima, afya na uhai tukaweza kukutana kwenye siku hii adhimu. Lakini kwa niaba ya kamati yangu ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, tuchukue nafasi hii Mheshimiwa Rais, kutoka katikati ya moyo wetu, bila ya uchembe ya unafiki, tukupongeze sana kwa mambo makubwa, sio ya maneno bali ya vitendo unayoyafanya katika sekta hizi za uzalishaji. Makofi kwake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kule bungeni kazi yetu kubwa ni kupitisha na kuidhinisha bajeti. Tangu ulipochukua kijiti cha urais Mheshimiwa Rais, miaka yako miwili ya utekelezaji wa bajeti zako 2022/23, 23/24, kwenye wizara hizi mbili sio kuidhinisha bali fedha ulizozipeleka ni zaidi ya trilioni 1.4. Makofi mengi kwake. Wako maspika wastaafu pale. Tukiangalia nyuma, kwa sababu maneno mengi ya wabunge huko nyuma ilikuwa kuibembeleza na kuitaka serikali ipeleke fedha kwenye sekta hizi. Mheshimiwa Rais, tumekushauri, umeshaurika na kazi inaendelea. Makofi kwake. Ukiangalia unyuma utekelezaji wa bajeti zaidi ya miaka 15, ukajumlisha miaka ile 15, mama wa shoka, umepiga hatua kubwa mno, tukupongeze sana. Mheshimiwa Rais, nilipoongea pale Kilombero nilikuhakikishia na nikakwambia kamati hii ni jicho lako la tatu. Wabunge wamelia kutaka fedha zipeleke kwenye kilimo. Wabunge wamelia kwamba mkulima wa nchi hii jasho lake serikali ilithamini. Mheshimiwa Rais Samia na vijana wako umewathamini, kwa nini sisi tusilione hilo? Kwa hiyo nina mambo matatu Mheshimiwa Rais, kama nitateleza kwenye muda naomba unilinde. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Kilimo mwaka huu tunaenda utekelezaji wa bajeti haijawahi kutokea. Umewatengea trilioni 1.2. Tulizoea kuona bajeti hizi kwenye uchukuzi, kwenye TAMISEMI, lakini kwa kweli ni hatua kubwa mno. Wanayo ajenda ya 1030. Mheshimiwa Rais, tumekuona wewe una maono kwamba ili ulete maendeleo ya kweli kwa wananchi, sio tu kupeleka fedha kama unavyofanya Mheshimiwa Rais, kuleta mabadiliko kwenye sekta za huduma, unajenga hospitali, unajenga barabara, unajenga mashule, pongezi sana kwako. Lakini ukasema bila ya kunyanyua hali ya kiuchumi ya wananchi wangu, bila ya kujaza mafedha kwenye mifuko ya wananchi wangu, real development kwa lugha rahisi ya Kirangi haitofikiwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukupongeza sana. Tunaomba sasa sisi kama kamati, Mheshimiwa Rais, mteule wako yoyote, mtu yoyote anayejiita msaidizi wako ndani ya serikali yako, kuanzia taifa mpaka ngazi ya kijiji, ajenda 1030 iwe kwenye akili yake, aende akaitekeleze kikamilifu. Na nina uhakika Mheshimiwa Rais, kama watafanya hivyo, hiyo 2030 Mungu akitufikisha haitakuwa tena 1030, ila itakuwa 2030. Mheshimiwa Rais, kwa nini nasema hivyo? Leo hii wizara zote hakuna ambaye haguswi na kilimo. Leo hii Wizara ya Afya inatenga bajeti kwa ajili ya kununua madawa. Laiti kama watu wangekuwa na fedha mfukoni wangenunua dawa wenyewe. Wakulima hawa miradi ya Bashe ikikamilika watapata pesa, hata wewe kuumiza kichwa kwa ajili ya bima kwa afya kwa wote, watajinunulia wenyewe. Makofi mengi kwao.
Lakini kama Bashe akazalisha mazao na protini tukaipata kwa Bwana Ulega, ina maana afya za Watanzania zitaimarika, bajeti ya madawa itapungua. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais, leo TAMISEMI kazi yake kubwa ni kukusanya mapato, na mapato hayo asilimia kubwa ni wakulima, mifugo na uvuvi. Uongo kweli? Sasa leo magari yale yote yanashuka TAMISEMI. Tunaomba hivi kweli kuna mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais tunamuita mkulima namba 1. Wewe umekaa kwenye wilaya yako hata siku moja hujawahi kupromote zao lolote. Wewe unatufaa kweli? Tunaomba msome akili ya Mheshimiwa Rais. Wakurugenzi wetu watendaji, magari yanakuja kwenye afisa kilimo kwa ajili ya kilimo, nyie mnapeleka huko kwenye matumizi mengine. Hamtokuwa mnamtendea haki mtu aliyewaamini na kuwapa nafasi ya kuwasaidia. Mheshimiwa Rais, la pili, naomba sana, uwekezaji huu ni mkubwa na tunataka tuone Mheshimiwa Rais, lakini Tanzania sio kisiwa. Hii ushindani ni mkubwa, tunataka tuilishe Afrika. Kuna watu tayari wanailisha Afrika. Sidhani kama wapo tayari kupoteza soko hilo. Tuwekeze kwenye economic na business intelligence. Tunapanga kufika hatua 10 kimfumo, kimawazo, kitaarifa, tuwe hatua 20 ili tuwazidi na sisi tuweze kupenetrate kwenye soko la dunia. Lakini Mheshimiwa Rais, ya mwisho kabisa, naomba nipongeze sekta binafsi chini ya TPSF.
Asante mheshimiwa.
Wanafanya kazi kubwa, wanatusaidia. Hata mwenyekiti Angelina Ngalula, huyu ni mwekezaji mkubwa kwenye kilimo na tunaona kazi anavyoichapa. Mimi na ujumbe wao wa mwisho. Waswahili wanasema mkibebwa jueni kung'ang'ania, msiwe mzigo kwa yule anawabeba. Mheshimiwa Rais anaibeba sekta binafsi na nyie mng'ang'anieni, wekezeni huko. Tunaona kina Asas wamewekeza na wengine wengi, basi mshikilieni, lazima mumsaidie. Sisi na yeye mwakani tunaenda kuomba kura kwa wananchi wetu. Kwa hiyo katika nyie kutengeneza faida, msitupe mzigo mzito kesho kwenye kuomba kura za Chama cha Mapinduzi.
Asante Mheshimiwa Ditopile. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, Dodoma iko na wewe na wakulima, utaona matokeo yao kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Asanteni sana. Mwisho, waheshimiwa wajumbe wa kamati, naomba muinuke mumpungie Mheshimiwa Rais, msije mkaninyima kura siku nyingine. Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kilimo, naomba kidogo mumpungie Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Mheshimiwa Ditopile, asante sana.